Wake wa upade na uaskofu na swala la media. Kwa hiyo kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Baba Askofu Bernardin Mfumbusa. Tuendelea kumwombea Mungu amjalie pumziko la milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie, Amina.
apumzike kwa amani.
Basi Rafael, tujiunge pamoja na wenzetu walioko ndani kwa ajili ya ibada ya mazishi, kisha tutarejea hapa baadaye.
Asante, asante kwaya, tunaendelea.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema, e Bwana. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa, e Bwana. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, e Bwana.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni wakati wa kushusha mwili kaburini. Kwaya mnaweza kuendelea kuimba wimbo unaofaa. Mapadre, muongeze nguvu.
Mtazamaji na msikilizaji mpendwa, wakati huu jeneza lenye mwili wa Baba Askofu Bernardin Francis Mfumbusa likishushwa kaburini taratibu.
Naam, mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kristo nyumbani mwako, Mbugi TV, MuPhilip Media, Septoni TV, Usambara TV pamoja na vyombo vingine vya habari ambavyo tunashirikiana navyo siku hii ya leo.
Huruma TV.
Okay, Bikira Maria Mama wa Huruma TV na vyombo vingine vya habari ambavyo tumeshirikiana navyo. Wakati huu sasa ni wakati wa maziko ya Mhashamu Bernardini Mfumbusa ambapo anazikwa katika kanisa hili kuu la Roho Mtakatifu hapa Jimbo Katoliki Kondoa, na wakati huu sasa mwili wake unashushwa kaburini, ishara ya kwamba tayari amekwisha maliza safari ya maisha yake hapa duniani na hivyo anarudi udongoni, sehemu ambako alitoka. Mungu mwenyewe alimuumba kutoka katika udongo, na siku hii ya leo basi kupitia udongo anarudi mavumbini. Basi tuendelee kumwombea baba yetu huyu mpendwa, ili kile ambacho kilipungua katika maisha yake, aidha ya Kikristo au maisha yake ya kawaida ya kijamii, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na amkaribishe kwake mbinguni kwenye furaha ya uzima wa milele, kama ambavyo wanaimba wanakwaya wetu kwamba hapa leo, hapa we msafiri, simama na tazama, nimekufa leo, lakini kesho ni zamu yako. Hiyo inatukumbusha kwamba sisi sote tu wasafiri, na siku moja basi tutamaliza safari yetu ya maisha hapa duniani, tutamwelekea Mwenyezi Mungu ambaye anatuita kwake, kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, na kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Basi kama nilivyokuambia hapo awali, tuendelee kumwombea kwa sababu hiyo ndio zawadi ya pekee ambayo tunaweza kumpa Mhashamu Bernardini Mfumbusa baada ya safari yake ya maisha hapa duniani kutamatika. Basi turudi katika eneo lile la maziko, kisha baadaye tutakwambia nini ambacho kinaendelea.